Kwa ajili ya vita ya leo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaelekea vizuri, yanaendelea vizuri. Ni mchezo mgumu kulingana na ubora wa wapinzani wetu kwa maana ya Ruvu Shooting, lakini pia ubora wa kocha wao Charles Boniface Mkwasa Master ndio ambao wanaufanya mchezo huu kuwa na ukubwa, mchezo huu kuwa mgumu. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tumejiandaa kwa upande wetu kwa ajili ya kwenda kukabiliana na wapinzani wetu Ruvu Shooting, ikiwa dhamira yetu ni moja tu, kufuzu hatua ya nane bora ama ya robo fainali ya michuano hii. Haina maana na haitapendeza tuchukue ubingwa msimu uliopita alafu msimu huu tuishie kwenye 16 bora. Haina maana na haitonoga. Jumapili tumfunge timu kubwa Afrika goli 3, alafu leo hii tufungwe na Ruvu Shooting. Ingawa kwenye mpira inawezekana, lakini haitapendeza. Sasa ni vizuri kama Simba Sports Club tukaingia full mkoko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatinga hatua ya nane bora.
Kwa hiyo kwa ufupi, kwa maelezo hayo, hivi sasa Simba ni moto juu ya moto baada ya kuanza moto siku ya Jumapili dhidi ya ASEC Mimosas.
Ya, kimsingi ni kwamba hatupoi. Kila mechi tunaingia na full confidence, tunaingia na tahadhari kubwa kwa lengo moja tu. Vijana hawa ukicheka nao hawachelewi kukuadhiri. Wanasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo ni vyema ukiingia kwenye mechi hizi ni vyema ukaingia kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba unamaliza jambo hili mapema na unatinga hatua inayofuata.
Tujali haje
Yes, Chris Mugalu aliumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, aliumia kidole kwenye harakati za kufunga bao, akagongana na mlinda mlango wa Mbeya Kwanza, hivyo akaumia kidole na amekuwa akiendelea na matibabu tangu siku hiyo. Lakini kwa upande wa Hassan Dilunga, yeye aliumia mazoezini na amekuwa akiendelea na matibabu. Kwa hiyo hawa wawili watakuwa nje wakiendelea na matibabu, lakini vile vile wanakwenda kuungana na Dennis Kibu ambaye bado afya yake haijatengemaa. Lakini taarifa njema tu ni kwamba Pape Sakho pamoja na Kanuti wenyewe kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas walionekana kutoka uwanjani wakiwa wanachechemea, lakini baada ya kuwapeleka hospitali na wakafanyiwa vipimo stahiki, ikabainika kwamba hawana majeraha ya kutisha, na kwa mantiki hiyo basi jana wakapewa break ya siku moja, na hii leo wamejiunga na wenzao kwa ajili ya kuwavaa Ruvu Shooting.
na Bernard Morrison naye pia amekiwasha mazoezini.
Yes, Bernard Morrison amekiwasha mazoezini, amejiunga na wenzake na leo amefanya mazoezi na wenzie, yuko sawasawa.
Ahmed Ali huyo meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ndio mabingwa wa michuano hii ya Azam Sports Federation, wanaenda kuikabili timu ya soka ya Ruvu Shooting. Na habari nzuri kwa vijana wa Simba ni urejeo wa mtukutu Bernard Morrison ambaye amerudishwa kundini na leo huenda akawa ni miongoni mwa wale nyota ambao watavaa jezi ya Simba.